Cham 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 ambera tetare kendene sajena. Tu hi jan mere is dil daman leve sajana. Tere bina mera hove na guzara. Chadike na jamvi menu tu hi hai sahara.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, tupo nyumbani ambako anaishi Killy. Of course amekuwa akitrend TikTok, si peke yake bali amekuwa akitrend akiwa kwenye baadhi ya video na dada yake. Of course watu wamekuwa wakipenda sana jinsi ambavyo kaka na dada wanashiriki kwenye video ya pamoja, na video zimekuwa zikienda viral sana na zikikubalika na watu wengi zaidi. Sasa tukasema no, hatuwezi kuondoka bila kupiga story na dada yetu kipenzi ambaye of course amekuwa akinogesha video za kaka. Mambo vipi sister?
Poa, kwema kabisa.
Kwema? Unaonekana mpole sana tofauti na kwenye video.
Hapana, mi sio mpole.
Kwenye video unakuwa umechangamka sana, lakini hapa nakuona umepoa. Kwa nini umepoa namna hii?
Sijapoa mbona?
Sawa. Watu wanataka kujua majina yako kamili ni nani?
Naitwa Neema Paulo.
Pia wangetamani kujua labda umri wako.
Na miaka 23. Ndio.
Sawa. Kwa mara ya kwanza ulivyokuwa ukimuona Killy akifanya video za TikTok kwa mara ya kwanza kabisa, ulikuwa unachukulieje alichokuwa anakifanya?
Sijawahi kumchukulia vibaya. Ndio, naona tu anachokifanya ni kizuri.
Ulihisi kwamba kitu ambacho anakifanya huenda siku za mbeleni kinaweza kikampa umaarufu mkubwa?
Ndio, tulishaliona hilo tayari.
Sawa. Mwanzo alikuwa akifanya video za TikTok peke yake, wewe ulikuwa haupo. Ilikuwaje siku ya kwanza nakwambia sasa dada, nataka ushiriki kwenye video za TikTok na wewe uwepo?
Haikuwa ngumu sana ila nilikuwa naona tu aibu. Lakini akanielekeza. Ndio, ile aibu ikaisha.
Amesema pia kuna muda ambao alikuwa akikuelekeza, ukielekezwa sana ulikuwa unakasirika. Kwa nini unakasirika?
Nachoka, unakuta muda mwingine unachoka. Ndio.
Sawa. Nataka kujua ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi kutoka kwa kaka yako.
Ni uchangamfu tu tunapokuwa tunafanya zile video.
Sawa. Kaka mtu, kipindi ambacho unamuelekeza zaidi dada anakasirika, huwa akikasirika, wewe ni kitu gani ambacho unakifanya sasa kumtuliza kwa sababu anakuwa ameshakasirika?
Mimi namjua kwa sababu ni mdogo wangu. Namwacha tu dakika kadhaa tu kwanza, mimi namchekesha kwa sababu najua hakasiriki kweli kweli. Ya, kwa hiyo namchekesha tu dakika moja tu anasahau. Yeah.
Kuna akaunti mpya ya TikTok ambayo imefunguliwa kwa ajili ya Neema. Nataka kujua na anayesimamia haswa nani, ni wewe au ni dada mtu?
Akaunti haipo TikTok. Kama kuna TikTok account ambayo imefunguliwa na Neema sifahamu. Account ambayo nifahamu mimi ni ya Instagram ambayo nimefungua. Simu anayo mwenyewe, nimemnunulia simu. Lakini kwenye kuangalia vitu vya kuposti lazima tukague, mimi ndo nikague. Ya, kwa mimi ndo kama management ile account, simu anakuwa nayo mwenyewe, account anaangalia mwenyewe, anachat na watu wanaotaka nao mwenyewe, lakini lazima vitu vingine muelekeze mimi. Yeah.
Neema, wewe na kaka mpishana umri gani?
27 mimi na.
27.
Si miaka mingapi?
Nadhani kama miaka 3 hivi.
Wewe 90 na ngapi?
97.
Sasa mimi 94, wewe uone. Hujui mahesabu hujatoka.
Sawa, kama miaka miwili na kitu. Okay, sawa. Nataka kujua kwa sasa mna chemistry, mnaonekana mko pamoja kwenye video. Kitu ambacho kinafanyika kwa sasa, hata udogoni mlikuwa mkiishi maisha ya namna hiyo?
Ndio, si tumekuwa hivyo hivyo tutoka udogoni. Ndio maana haijatupa shida sana kuwa karibu tunapofanya hivi vitu.
Ukiachilia kudance video za TikTok, kuimba, ni kitu gani ambacho unakipendelea zaidi Neema?
Labda kuigiza.
Ulishawahi kufanya juhudi zozote za kutaka kuigiza?
Sijawahi. Lakini napendaga tu nikiona watu wanavyoigiza. Napenda.
Sawa. Umaarufu umekuwa mkubwa sana.
Nje ya nchi. Tanzania mnajulikana, lakini nje ya nchi mmekuwa na umaarufu mkubwa sana. Upande wa Killy, yeye tayari lugha ya Kiingereza anaijua vizuri. Vipi kwa upande wako wewe?
Mimi sijui kwa kweli.
Sawa. Mpango sasa wa kusema labda ukasomee ujifunze ili uifahamu zaidi, huo mpango upo?
Lazima uwepo kwa sababu ndo kama hivyo vitu vinaonekana huko nje. Itabidi nikijue tu.
Sawa. Kwa mara ya kwanza mnafanya video ya Kihindi, ni changamoto gani kubwa ambayo ulikuwa ukiipitia?
Kukalili tu yale maneno. Lakini haikuwa kazi sana pia.
Sawa. Mmekuwa maarufu sana India. Kwa mara ya kwanza unaanza kuona kwamba India mmekuwa mkichukua nafasi kubwa sana. Ulijisikiaje na ni nani ambaye alikwambia?
Tulivyokuwa maarufu huko nje, nani aliniambia? Kaka ndo aliniambia.
Na ulijisikiaje sasa kwa mara ya kwanza?
Nilijisikia furaha. Maana sikutegemea kama itakuwa hivyo.
Kaka mtu,
Yeah.
kipi kilikusukuma na wewe sasa umfungulie akaunti yake ya Instagram?
Imebidi nimwekee kwa sababu kuna watu, uongozi wangu ndio umeniambia kwamba inabidi naye apate account ya Instagram kwa sababu ambazo siwezi kuzitaja sasa hivi, lakini baadaye mtaziona. Yeah, lakini pia yeye mwenyewe pia anahitaji recognition. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo pia. Yeah, sio mimi tu ndo niwe naonekana, followers wote waje kwangu, pia na deserve kwa sababu anafanya kazi kubwa sana. Yeah.
Kuna usumbufu wote ambao ulikuwa ukiupata, labda watu wanakusumbua, tunataka akaunti yake, tunataka akaunti yake?
Yeah, ulikuwepo before, lakini ujue watu unakuta wanakuandikia watu 10. Alafu najua wakiniandikia watu 10, najua nikitengeneza account nikitagi watu watakao follow ni wachache. Kwa hiyo mimi najua nilikuwa nasubiri muda mwafaka ufike. Nadhani muda ndo sasa, na ndo maana nikaamua nimtengenezee, kama pia unavyoona account yake pia inafanya vizuri sana. Tayari ana followers 20,000 na kwa siku kama 5 tu hivi. Ya, kwa hiyo baada ya siku kadhaa tuombe Mungu hapo mbele na yake kupata verification itakuwa vizuri zaidi. Yeah.
Sawa. Uliniambia kitu ambacho kinakukera sana ni baadhi ya watu kuhisi kwamba huyu ni mkeo na si dada yako. Sawa. Nataka kujua kwa upande wako pia hiki kitu ulikuwa unakiona
Nimekiona.
ni kwa namna gani ulikuwa unakereka na hizo comment za baadhi ya watu?
Inakera kwa kweli kwa sababu anawaambiaga kabisa huyu ni dadangu. Nadhani hata pale anapoposti video anaandika ni dadangu, lakini ndo hivyo watu hawaelewi.
Saizi unaonekana sana kwenye video za pamoja na kaka yako. Una mpango wote sasa uanze kutengeneza video zako peke yako bila kuonekana kaka yako?
Mpango upo kwa sababu na akaunti yangu sasa hivi. Nadhani itabidi na mimi muda mwingine niwe nafanya za kwangu peke yangu. Ndio.
Sawa. Hiki mnachokifanya wewe na kaka yako, unahisi miaka 5 mbele mtakuwa mmefika wapi?
Tutafika mbali tukiendelea kujitahidi kufanya kazi vizuri. Nadhani tutapata hela. Hivyo yani nasi maisha yatabadilika kidogo.
Sawa. Killy, una mpango gani kwa dada kumwezesha na yeye sasa ili aanze kufanya video za kwake kabisa bila kushirikiana na wewe?
Huyu bwana huyu kwanza muongo. Muongo, amewadanganya. Hawezi kufungua akaunti ya peke yake na hawezi bila yangu mimi. Yaani hapa combination ni hii tu. Yeah, kwa hiyo hata kama atafungua account sidhani nitakuwa ni chini yangu uongolizi wangu.
Sasa nafungua ya kwangu.
Huwezi.
Sio hiyo hapa nitakuwa naweka za kwangu jamani.
Yeah, kwa hiyo yeah, nitamfungulia, yeah, account ipo tayari. Tutamfungulia tu ya TikTok. Yeah, ila kwanza ngoja kwanza hii account yake ya Instagram kwanza ifikishe followers kadhaa. Alafu then tutamfungulia na ya TikTok. Yeah.
Sawa. Una lipi la kuambia Watanzania, sister?
Waendelee kuangalia video zetu
Alafu watu support.
hivyo. Watusapoti.
Maana wenyewe ndo watu support kabisa.
Mtusapoti jamani, mpaka Wahindi ndo wanatusapoti hivyo jamani.
Mnatukaushia hapa.
Kwa hiyo Watanzania wanakausha, lakini mnapata support kubwa kutoka nje.
Sapoti kubwa mimi naona imetoka sana nje.
Watanzania wapo kimya. Ili unalizungumziaje Killy?
E bwana yani hebu Watanzania imefika mahali kidogo na nyinyi basi hata mfungue macho. Haya mnatukataa si kwa sababu ya Masai au tatizo nini? Kitu kabisa wenyewe wa mbele mbele huko wamekubali. Nyinyi mnakataa nini? Tusupportini.
Tuondoke wote. Sio tunaondoka sisi wenyewe peke yetu Wamasai wawili tunaenda kusimama mbele huko India. Tanzania nzima huku mmenyamaza kimya kama vile hamtujui. Wakati tuna represent taifa. Au mnataka watu wa aina gani? Hapa angekuwa mtu mwingine tayari mngeshampa madili kibao. Kama angekuwa sio Masai. Ila walizo kwa sikisa wa Masai ndio wamsupport video zetu, wala mtu support huko. Hata nyinyi wasanii wakubwa wakubwa. Na tukaushia mnatulia denge kisa sisi wa Masai. Hivyo hivyo sawa wanangu, tuangalieni hivyo hivyo na sisi tuangalianeni tu hivyo hivyo. Na sisi tunatembea hivyo kwa mwendo ule ule. Tusapotiane, tuache mambo ya kizamani. Tupeane shavu. Sababu mimi mwenyewe pia mtu mdogo, lakini naweza nikawa na deal kubwa nikakupa wewe msanii mkubwa bila wewe kujua. Kwa hiyo ni show love, sharing and caring, tupendane. Sisi wote taifa moja. Mambo ya kabila haya Mwalimu Nyerere alishaachaga zamani huko tayari, alishaongelea mambo ya ukabila. Sasa hivi ni 21st century, watu wameshafunguka akili. Kwa hiyo hebu show ni love, show ni love. Kama wasanii wakubwa India wanaweza wakatu appreciate na tukawa tunaongea nao kama marafiki, nyinyi wa Bongo hapa mnashindwa nini? Ina maana kwamba hamu appreciate mnachokifanya au hamkioni kama ni kikubwa na kinaleta impact kubwa katika taifa. Tu show ni love, acheni kubana. Yeah.
Sawa sawa. Tunaweza tukapata ladha tu ya mwisho afu tukaona nini?
Yeah.
Kidogo tu.
Yeah.
Wewe na sisi.
Yeah, huyu sana nyimbo yake huyu.
Kwani huna?
Waimbie hapo. Ya Kihindi. Cham cham.
Cham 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 ambera tetare kendene sajena. Tu hi jan mere is dil daman leve sajena. Tere bina mera hove na guzara. Chadike na jamvi menu tu hi hai sahara. Katukesera.
Katukeserata o savure jihana yata.
Sauti lake baya.
Oh, bwana, karibu, karibu. Haya, unajisikiaje sasa? Unajisikiaje ulivyo comment kwamba na sauti mbaya?
Sauti yangu nzuri jamani, la kwake baya. Ndio maana naimba kidogo tu.